Kwamba wanasiasa msitumie aya na hadithi kwa matamanio yenu nyinyi. Kwanza ukishaingia wewe siasa, demokrasia, huna dini. Aya hii aya unaitolea nini wewe na wewe huna dini uko ulikoingia? Hata kama unajitia wewe si shekhe si nini, huna dini kule. Kama sasa hivi wanatumia watu kikampeni, kikampeni chao wanatumia vipi? Kwamba utamkuta mwingine si shekhe anaitwa, atakutolea kwa ajili ya chama chake, yani kila anakipigia kampeni chama chake, atakwambia kwamba mwanamke hafai kuwa kiongozi katika Uislamu. Sasa sawa sawa katika Uislamu, wewe hapo uko kwenye nini? Wewe mwenyewe uko kwenye Uislamu hapo, umeingia kwenye demokrasia au uko kwenye upagani? Maana demokrasia ni upagani. Ukikataa ndio hivyo hivyo, ukikubali ndio hivyo hivyo. Haya, niambie, kuna chama gani kinachomshawishi mtu afanye amali za kwenda peponi akhera? Kwa hiyo unapoingia kwenye bunge mle utasema we kuna Uislamu mle? Mle zinapangwa habari za ulevilevi pia. Kwa hiyo msitumie hapo. Tanzania ina katiba yake, inaruhusu, haitizami mwanamke, haitizami baradhuli. Pia wote wanafaa kuwa viongozi hapa kwa katiba, au sivyo? Kwa katiba zao. Umeelewa? Kwa usitumie wewe shekhe kwa kukipigia kampeni chama chako ukaanza kutoa tena hadithi. Wewe mwenyewe hadithi una imekushinda kutangaza dini huko, ingia kwenye demokrasia wako basi, lakini acha kutumia aya hadithi leo ukafanya katika Uislamu. Kwani hapa sisi tutaongozana na Uislamu? Hapa kuna Uislamu? Demokrasia ni upagani tu, hakuna. Umeeleweka sio? Wewe piga kabisa, usitake kutoa aya na hadithi ujipige kampeni chama chako, eti ujitie wewe uko mbele tukuta dini hii hairuhusu hii. Wewe dini imekuruhusu kuingia kwenye demokrasia? Kwenye bunge unaenda kupanga nini? Maana sema hiyo. Sema mwingine anakwambia eti anaenda kutetea Uislamu. Wangapi? Kuna mmoja alisema anaingia muda akatetea Uislamu, mwisho kalinganiwa yeye. Na wengine wanaangukia kwa chapombe mle mle. Sifanye maskhara. Ninachotaka usitumie kwa matamanio yako wewe kwa kupigania kampeni jamani. Hakuna hiyo. Aya kazi yake, anakosea mwanademokrasia anaambiwa. Hii ndio dini ilivyo. Sasa wewe unajitia unagombania humo, je, wakikosea au mabwana zako utawaambia? Kwenye mikutano wanapiga ngoma na wewe ndio shekhe sijui imamu. Ushachukua fomu ya kugombea. Wakipiga ngoma utasimama pale kukataza? Jamani, dini inakataza kupiga ngoma kama hujachambwa. Hapa hamna dini.